La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Dakika ni 22 zimekatika ndani ya saa 2, tunazama ndani ya Bunge la Maisha, na asubuhi ya leo tutakuwa tunaangazia masuala mengi, lakini cha muhimu zaidi ama ambacho tutakuwa tunazingatia sana ni masuala yote ya devolution. Kaunti yako kule uliko, hoja ni gani? What is happening? Lakini kabla hapo, good morning bwana Michael Were.
Good morning.
Uko mzima?
Kabisa kabisa, na wewe?
Mimi nashukuru.
Nimefurahi kukuona.
Long time no see.
Niko ni wewe hujaniita.
Na unasema ukiitwa unaitika.
Kama kawaida.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante.
Bwana Michael Were, tumeangalia kwamba kufikia majuzi jamani, miaka 12 ya devolution, ugatuzi miaka 12. In these 12 years, kwa maoni yako, je, do you think kwamba ugatuzi was the right way to go?
Kwa maoni yangu nafikiria ugatuzi was the right way to go. Na hata ukiangalia tulichelewa kuanza mambo ya ugatuzi kwa sababu unapoangalia unapata kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo ni kubwa, na kwa hivyo wananchi kufikia zile services ama huduma wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Na unapoangalia katika katiba, nadhani ni chapter 11 ambayo inaongelea mambo ya devolution. Ni kwamba tuliamua kufanya devolution ili huduma ziweze kufikia wananchi pale mashinani. Kwa sababu ulikuwa unapata ni vigumu, kama kwa mfano unapoangalia huduma nyingi unapata ati mtu lazima utoke kule mashinani uje Nairobi. Unaona inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo sasa ukipata huduma zimerudishwa mashinani, itakuwa inamaanisha zimefikia wananchi.
Kwa hivyo unasema kwamba on paper it was the right idea.
It was the right idea, lakini unapoangalia kwamba kuna kaunti zile ambazo zinafanya vyema na kuna kaunti zile ambazo zimezembea. Kitu chochote ambacho unafaa kujiuliza na kujieleza kama mwananchi ni kwamba hii katiba imetuletea mambo mengi mazuri sana. Lakini swali ambalo tunajiuliza ni kwamba sisi kama wananchi tunasaidia hii katiba ili itusaidie ama hapana? Kwa sababu tunapopigia viongozi wazuri kura, mwisho wa siku utapata kwamba zile huduma zimefanyika na mambo yamefanyika vizuri. Lakini tunapopigia wale viongozi ambao hawajielewi, sasa utapata kwamba tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa devolved corruption. Kwamba hata zile huduma zitafikia wananchi.
Maana ukiangalia kwa huu muda miaka 12 ambapo devolution imekuwa, tumeona cases nyingi na baadhi ya cases zimekuwa zikiwaandama hata magavana. Mengi ikiwa ni cases za corruption pale, na mwisho wa siku najiuliza, ndio devolution ilikuja pale kuhakikisha kwamba mwananchi paka yule wa chini amepata zile huduma kwa urahisi badala ya kupanda paka kule kwa serikali kuu. Lakini tumeona kwamba corruption pia imekuwa devolved. Corruption imekuwa ni nyingi. Nilikuwa naongea na baadhi ya marafiki zangu kwa wanasema kwamba as much as devolution ilikuja wakati ambapo ilikuwa inafaa kusaidia paka yule mwananchi wa chini hata kupata huduma tu ya kawaida na kazi, lakini tumeona kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo zimejitenga. Kwa mfano, jamaa kwa ananiambia kwamba kuna kaunti zingine kama wewe si mwenyeji wa pale, tunajua kwamba kuna makaunti, tuna makabila tofauti tofauti. Nasema kwamba inakuwa ni balaa kupata kazi mpaka unaambiwa paka uwe ni wa jamii fulani kutoka katika ile kaunti. So mwisho wa siku mimi ambaye niko labda tuseme niko wapi, tuseme kwa mfano niko kama Mombasa, lakini mimi kwetu ni Kisumu, unapata kumekuwa pia na hiyo changamoto kwamba ni kwa sisi kwa sisi. Is that how the plan was supposed to go?
The plan was not supposed to go like that, kwa sababu unapoangalia katiba inaongelea kitu ambacho kinaitwa diversity.
Diversity,
Diversity, yani kwamba sisi ni watu makabila tofauti, lakini bado sisi ni watu wamoja. Kwa sababu Kenya ni yetu, Kenya ni moja. Unapoenda mahali popote utaulizwa kama wewe ni Mluhya, wewe ni Mluo, wewe ni Mkisii ama wewe ni Mkikuyu. Kile kitu ambacho ukitoka nje ya hii nchi utaulizwa kwamba wewe ni Mkenya. Kwa hivyo unapoangalia pia jinsi ile katiba imetengenezwa, kama kwa mfano unapotengeneza the county executive, haimaanishi kwamba kila mtu ambaye yuko katika ile county executive lazima yuwe anatoka katika lile jimbo. Kitu cha maana ni kwamba tunafaa kuangalia watu ambao wako na tuseme skill katika area fulani. Unapoangalia katika katiba, walipokuwa wanatengeneza zile positions za cabinet secretaries, walikuwa wanasema kwamba mtu anaweza kuwa cabinet secretary ikiwa yuko na skill katika a certain area of expertise. Lakini sasa shida ile ambayo tunapata ni kwamba kila kitu ni siasa. Unapata hata kama kwa mfano sasa tunavyoongea, Watu wengi ambao ni cabinet secretaries wameweka katika zile ministry ambazo hawaelewi kitu chochote. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, siku nyingine yuko pale. Kwa hivyo hata unapoangalia katika maeneo yetu ya ugatuzi, those county governments, inafaa pia kuwa vile na wale watu ambao wanaitwa CEC members, kwa sababu hao ndio wanasaidia hiyo executive hapo ambapo utapata kuna county governor, kuna deputy county governor na CEC members, wale ambao wanapitisha sheria, yani wale ambao wanaidhinisha zile sheria na miswada ambayo inapitishwa na county assembly.
Baadhi ya changamoto ambazo labda tumepata kuziona katika hii miaka 12 ni baadhi ya kaunti ambazo zinasema ya kwamba zinahisi ni kama hazijapata mgao wa haki kutoka kwa serikali kuu, ya kwamba kuna baadhi ya kaunti ambao wanafeel ya kwamba katika ile migao ambao wamekuwa wakipatiwa basi hawajakuwa wakipata ya haki. Je, ni vigezo gani maalum ambavyo vinafaa kuwekwa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kila kaunti inapata migao ambayo wanaweza wakashughulika na wakakuwa satisfied katika utendakazi wao?
Kitu cha kwanza ni kwamba unapoangalia katika katiba wamesema kwamba county governments zinafaa kupata at least 15% of revenue from the national government. Alafu pia county government zenyewe ziko na njia ya kucollect revenue. Unapoangalia kaunti kama Kiambu na Murang'a wameonyesha kwamba wanaweza kujitegemea kwa sababu wame come up na a digital way ya kuweza kucollect revenue, kwamba revenue haitapotea hapa katikati. Mimi nadhani kwamba magavana wengine wanapolia kwamba pesa ama hela hazijafika kule mashinani, hawasemi kwa haki, kwa sababu kabla hujalia kwamba pesa hazijafika mashinani, wewe tueleze kwamba umeweza kutumia njia gani ku collect ile revenue ambayo iko katika county yako na umetumia vipi? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunahitaji sisi kama wananchi ni kuuliza accountability kutoka kwa hawa magavana. Kwa sababu huwezi niambia kwamba nilikuwa naona Murang'a walikuwa wanasema wametoka sijui around 200 million or how many million, wamefika billion collecting revenue.
Revenue.
Hiyo inamaanisha kwamba hawa ni watu ambao wako tayari kuhakikisha kwamba hii devolution ambayo wamepatiwa inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Ni very few counties utaona wakikuja kusema kwamba we've come up with this system, tutakuwa tuna collect revenue in this way, alafu itakuwa inatumika katika njia hii. Kwa sababu unapoangalia pesa zipo, lakini ni njia gani ambazo hii pesa zinatumika?
Inatumika.
Hilo ndio swali.
Maanake ni changamoto ambayo tumekuwa tukiona kwa muda mrefu, especially katika sekta tofauti tofauti. Labda nitalirusha hili swali, labda unadhani ni sekta gani ambayo haingegatuliwa? Maanake tumeona ya kwamba kuna muda fulani walimu wanasema, jamani, sisi katika county level huku tunapata changamoto ya mishahara. Madaktari pia wanasema hali ni hiyo, wengine wanasema turudishwe kule kule tulikotoka. Je, katika njia ya ugatuzi ni sekta gani labda unaona ili benefit na ingine labda haingegatuliwa?
Ile sekta ambayo naona haingegatuliwa ni sekta ya health. Kwa sababu health is a pillar, is a key pillar katika nchi. Utaona kwamba madaktari wote wamesoma sawa, wana ile elimu ya kutosha, lakini unapoenda unasikia kwamba daktari katika hii kaunti analipa vitu tofauti na daktari wa hii kaunti, zile perks ambazo wanapewa ni tofauti Na yule mwingine.
na yule mwingine.
Kwa sababu kwa sasa lile swali ambalo unajiuliza ni kwamba hii kaunti ilitumia formula gani na hii ikatumia formula gani, na hawa ni watu ambao wako na elimu ya kutosha, wako na tajriba ya kutosha, wote wanafanana. Unapoangalia utasikia kwamba nilikuwa nasikiza TV, ama naangalia TV nikasikiza mtu akisema kwamba kuna hospitali fulani katika kaunti moja ambayo sitataja, wakisema kwamba hawana hata sindani ya kudungwa tetanus.
Hata sindano. You can imagine.
Unaona? Na health is something that is very fundamental. Very fundamental. Kwa hivyo kile ni kitu ambacho naona kwamba labda sisi kama wananchi, kwa sababu najua kusema kwamba kama health irudishwe katika national government, hicho ni kitu ambacho lazima tufanye referendum. Wananchi wakae chini, tuongee, tujiulize. Sisemi ati kwamba kaunti zote zimeshindwa. Kuna zile kaunti ambazo zinafanya vizuri. Hata mambo ya health utaona kama kwa mfano nilikuwa naona kaunti ya Makueni wakisema kwamba wanatumia zile solar panels ambazo zinatumika katika hospitali na sehemu nyingine, hata wako karibu kuanza ku supply ile solar energy ambayo wanatumia na KPLC. Mtu kama yule akifanya jambo kama hilo unampa heko, anafanya kazi njema. Lakini wengine wanakula tu na wamenyamaza, hutasikia wakiongea.
Kwa hivyo kwa maanake kuna swali ambalo linaibuka hapa, hata tukiangalia katika gazeti la The Standard, ni vizuri umeleta hiyo story nzima ya masuala yote ya healthcare. Katika ukurasa wa 7 gazeti la The Standard pale inasema kwamba counties record uneven healthcare pulse, ya kwamba jamani, kuna baadhi ya counties ambazo unaona kwamba katika sekta ya afya mambo yanaenda kisawasawa, lakini upande wa pili katika kaunti zingine unaona kwamba kuna mgogoro fulani wa madaktari wanagoma kila uchao, hakuna dawa. Na hivi majuzi rais mwenyewe alikuja wazi akasema kwamba jamani, katika hizi hospitali ndogo ndogo pale, jamani, huduma za afya zipeanwe. So tunajiuliza swali, ni serikali kuu inachelewa kutoa hizi hela? Kuna mgongano, mgogoro wowote baina ya kaunti kadhaa na serikali, ama what is happening for another county to develop and another one to be stagnant?
Kile kitu ambacho nitasema, nitarudia, ni kwamba accountability and the ability to vote in good leadership. Hiyo peke yake, kwa sababu ni viongozi, ni viongozi.
So ni viongozi wetu wanalegeza kamba.
Hata labda nitajikosoa na kusema kwamba I think nimesema makosa kwamba healthcare system irudishwe katika national government, kwa sababu yule ambaye alikuwa anaandika katiba, there's a reason alisema ikuwe devolved. Na the reason for hiyo nini healthcare kupelekwa mashinani ni kwa sababu alitaka ifikie wananchi wa kawaida. Umeona gazeti limesema, na sisi wenyewe hapa pia tunaongea, ni kwamba kuna zile kaunti ambazo inafanyika vizuri. Kwa hivyo swali lile ambalo tunafaa kujiuliza ni hizi kaunti ambazo hazifanyiki vizuri, ni nini ambacho kinafanyika?
Na ni nani ambaye anafaa kuwa accountable?
Yule ambaye anafaa kuwa accountable ni county governor, kwa sababu yeye ndio the CEO and the buck stops with the county governor. Mara nyingi unapoona watu wengi wanapoenda katika zile elective positions, wengi wanaenda pale ili waweze kufanya nini? Kukula. Unaona, hawaendi pale ili waweze kuhudumia wananchi. Kwa hivyo kile kitu ambacho labda ningesema ni, unajua wananchi wako na nguvu nyingi sana. Mkikuwa katika kaunti yenu mnaona kazi haifanyiki, you have the right to demonstrate and picket. Muende muulize yule governor ni kwa nini hizi services hazifanyi. Kwa mfano ukiangalia kama kwa mfano kuna zile kaunti ambazo unajua kama agriculture is a devolved function. Kuna zile kaunti ambazo ukiingia kule agriculture inafanya vizuri sana. Kwa sababu gavana wa ile jimbo ameelewa kwamba hii ni kazi yangu, niliuliza wananchi wanipe mandate wakanipa, na baada ya kunipa mandate sasa ni nini kile ambacho nafaa kufanya?
Nafaa kufanya. Labda tukiangalia masuala yote, maana tumerukia kwa kaunti sana, tukiangalia masuala yote ya taifa leo asubuhi, jamani, tumesoma taarifa ambayo imeshtua wengi na imewakanganya wengi. Masuala yote ya elimu jamani. Kufikia sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanakuwa wanajiunga na vyuo vikuu wale first year, lakini wengi wao wanalalamika, wanasema kufikia sasa Bwana Michael, hawaelewi mfumo huu. HELB imechelewa, karo ambayo inafaa kuwa inalipwa pale shuleni hawajui ni gani, na kufikia sasa shilingi 50,000 ndio karo ambayo itakuwa inahitajika kusecure admission. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita serikali ilikuwa imetamka pale ya kwamba kutakuwa na nafuu kujiunga vyuo vikuu na baadhi ya program kadha wa kadha zitakuwa zimeshukishwa bei, lakini kufikia sasa tunaona kwamba kuna confusion, mkorogo, hakueleweki. Kwa maoni yako Bwana Michael, kama taifa, je, serikali ya Kenya imechukulia masuala yote ya elimu na kipaumbele?
Kitu cha kwanza ambacho ningesema ni kwamba ni jambo la kusisitisha sana.
La kusikitisha.
La kusikitisha sana.
Ndio.
Unajua Kiswahili wakati mwingine
Si mdomo chako. Okay.
Ni jambo la kuhuzunisha kuona kwamba labda wazazi wamefanya bidii, watoto wamesoma, wamemaliza, na unajua kusoma ni, naweza sema ni kama it's a conveyor.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwamba unapotoka hapa unafaa kwenda sehemu nyingine na uende nyingine. Niliona muda mchache uliopita, wiki kadhaa, wakisema kwamba serikali imepunguza gharama ya masomo kwa asilimia kubwa, na nilifurahi sana nikasema that is the way to go.
Yeah.
Lakini unapoamka na mambo yanabadilika, yanakuja kwamba unasikia kwamba lazima watu watoe pesa fulani ili waweze kuhudumiwa, ni jambo la kuhuzunisha sana.
Ndio.
Kwa sababu masomo is a constitutional right.
Yeah.
Under the socioeconomic rights. Kile ni kitu ambacho katiba imekupa. Unaona? Si ati ni favor ambayo unafanyiwa.
Umeona Mheshimiwa Rais kila mara anapigana, anasema ati mpende msipende lazima nitawajengea nyumba. That is one of the socio-economic rights, right to housing. Sawa. Right to education is also a social economic right. Kwa hivyo kama unapigana watu wapate nyumba, mbona usipigane watu wapate elimu? Umeenda mpaka umeraid payslip za watu umekata ili ujenge nyumba. Mbona inapofika wakati wa elimu huwezi kufanya hivyo? Mimi nitasema hivi kwa maoni yangu, nadhani wanafanya frustration ya elimu kwa sababu once you have a country that is well learned, you cannot be able to manipulate. But once you have a country that is not well learned, you can be able to manipulate and get your way around. Kwa hivyo kile kitu ambacho ningesema ni kwamba bunge ikae chini, rais akae chini, wale stakeholders katika elimu wakae chini na wahakikishe kwamba this right that is basic, right to education, kila mtu ameipata.
Lakini tunamsikia rais kwa kusisitiza anasema ya kwamba lazima hii ifanye kazi, lazima watoto wapate elimu, lazima watoto waende shule. So at the end of the day, who is not doing his work? Is it CS Mbadi ambaye anasema hakuna hela? Is it Bwana Ogamba CS wa education ambaye anasema ya kwamba inashindikana na rais tayari ametamka? Mkanganyo kwa maana yake tumeona kwamba kumekuwa tuna confusion left, right and center.
Rais hawezi fanya kazi peke yake. Kuna wale watu ambao wanafanya nao. And the buck stops with the president. Kuna kuongea na kuna kutenda. Rais ameongea, lakini swali ni matendo. Unajua mtu unamjua na matendo, si na maneno. Kwa hivyo wale watu ambao wanafaa kuulizwa ni Cabinet Secretary of Education, Cabinet Secretary wa Finance na rais mwenyewe. Na ile committee education katika bunge tuwaulize ni nini hiki ambacho hamfanyi kwa njia sawasawa, ndipo maana tunakuja kuambiwa maneno kama haya, kwa sababu huwezi niambia kwamba eti wiki 2 ama 3 zimeisha, rais amesema haya maneno tumetengeneza. Muda mchache baadaye tena unakuja kusema eti admission 50,000.
50,000.
Kusema kweli, wewe ukiona huo ni ungwana?
Ndio swali sasa tunauliza ni nani, who has the final say hapa?
Because at the end of the day parliament ndio ina oversight. Sawa, inatengeneza sheria na nguvu nyingi zinakaa na bunge. Swali ambalo utajiuliza ni wabunge wamefanya nini kuhusu hili swala? The education committee imefanya nini? Then from there ukuje kwa ministry, kwa sababu before watengeneze hii system wanaita professionals, wanakaa chini, wanaangalia hii system ambayo ilikuwa before, changamoto zilikuwa ni zipi, ni nini ambacho tunapitia na ni wapi ambapo tunataka kwenda, kwa sababu before you sit down you have to look at the past, the present and the future.
And the future.
And is this thing, can you be able to implement this thing? Wale watu ambao wameenda kutengeneza si ati ni watu mafala ama ni watu punguani ama ni watu wajinga. Ni watu ambao ni wasomi, ni maprofesa, madaktari, na ni watu ambao wanajua inawezekana. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nitasema ni kwamba there is lack of political goodwill.
Lakini unavyosema there's lack of political goodwill, upande wa pili rais kwa matamshi yake alikuja kalaumu wabunge, sema kuna baadhi ya wabunge katika hizi komiti ambazo unazozitaja, mojawapo ikiwa ni komiti ya elimu, ya kwamba wamelegeza kamba na wengine paka ni wafisadi wakubwa. Kama rais tayari ako na taswira kama hiyo, je, kuna uwezekano kwamba kutakuwa na marekebisho kama tayari wale ambao tunatarajia ambao katika hizo komiti rais mwenyewe ashakuja wazi na kusema kwamba bwana, kuna watu ambao hawana nia njema na wengine ni wafisadi wakubwa? With such a statement, is there hope?
There is hope. There is hope. There's a lot of hope. Kile kitu ambacho mimi nasema ni kwamba never lose hope. There's a lot of hope. The fact that kuna tu ile kamati inamaanisha there is hope. Lakini rais akikuja na alie kwamba kuna watu ambao ni wafisadi, anataka wananchi wafanye nini? Kwa sababu ni vizuri angewataja. Sema fulani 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 wanafanya kazi Achukue hatua, ana nguvu.
Angechukua hatua.
Na pia tuko na zile state agencies ambazo zinaweza tumika kama EACC. Kuna there are many ways to solve this issue. Kwa hivyo mimi I think there is lack of political goodwill from the president himself. Kwa sababu yeye angetaka, angetamka, angesema na ingefanyika. Kuna katiba, kuna sheria zile ambazo zinafaa kufuatwa. Lakini swali ni, is there political goodwill? Kwa sababu it looks like it's more of a populist way of living. Kuja unaongea nini nini kwenye mtandao, weka hapa na pale, throw figures here and there. Ukimaliza
Maisha yanasonga mbele.
Kwa sababu kabla huu mfumo hujakuja, you must do budgeting. Lazima ukuje ujue kwamba ni wanafunzi wangapi ambao wamemaliza form 4.
Wangapi wanaenda university, wanafanya course gani na gani, how much is needed, how are you going to budget, what is the timeline?
Wanajiunga na university,
Si ati ni ajali.
Hivi serikali kwa muonekano wako ni kama hawajajipanga?
Ni kama hawajajipanga, kwa sababu hii sio ati ni ajali. Hiki ni kitu ambacho walikuwa wanajua. Ni kama kwa mfano tu kusema unapoingia shule kwa hali ya kawaida, unajua mimi nilifanya 844, sijafanya hii system nyingine, bado sijaielewa.
Hakuna vile ungefanya CBC bwana.
Labda watoto wangu watakapoanza kwenda shule nitaweza kuielewa. Lakini kwa sasa bado sijaelewa. Unapoingia shule unatarajiwa kwamba ulipokuwa darasa la kwanza, baada ya miaka 8 utakuwa umemaliza darasa la 8, form 4, uende university.
Class 8.
Tumepatia serikali nguvu nyingi. Serikali inajua. Kwa saizi serikali inajua ni watu wangapi ambao ni wanafunzi. Sio ati haijui.
Kwa hivyo ni si ati hawajui.
Wanajua. Inajua ni wangapi wanahitajika. Unajua mimi siwezi jua ni watu wangapi wamepita mtihani kwenda katika chuo. Siwezi jua ni wangapi wanafanya kosi fulani fulani na zile, lakini serikali inajua. Na si ati pesa hazipo. Pesa zipo. Wajua swali moja ambalo mimi najiuliza kila mara ni hizi hela ambazo wanakimbia nazo kila mara wakisema wanafanya empowerment, hizi pesa zinatoka wapi?
Wanasema ni harambee, sema ni marafiki ambao wamesaidia kuchanga.
Wajua niliona rais akisema kwamba Harambee Stars watapatiwa hela. Juzi niliona Mheshimiwa Raila akisema atawapatia. It might look like a good gesture, which it is actually, but then the question is, where do you get this money? Huwezi sema kwamba kila mtu atapata shilingi milioni 2.5, sawa, lakini hizo hela hatujui penye zinatoka, lakini wale ambao tunafaa kujua penye hela zinatoka waweze kusoma, hizo hela haziko.
Hazipo. So you think kwamba kwa serikali ya Kenya Kwanza iko na wazungu wanasema misplaced priorities.
Misplaced priorities and what might look apparently like so much an intense corruption.
Nasema katika Wakenya wengi wamejiuliza swali hilo moja ambalo umejiuliza, Bwana Michael Were. Kikatiba hii swala lote la empowerment ipo?
Alipo.
Labda katika masuala yote ya kisheria utuelimishe, maanake tumekuwa tukiona kuna Nyota, kuna empowerment, kuna akina mama, lakini kikatiba je?
Alipo. Alipo, kwa sababu pesa zozote za serikali lazima bunge iidhinishe, lazima ipitishwe katika bunge, lazima kuja mseme sawa, tunataka kufanya empowerment. Hii empowerment, pesa zitatoka wapi? From this kitty. Ni pesa ngapi? Ni watu wangapi? What is the end goal? Kwa sababu why should we have empowerment when one, we already have devolution, there is money going to the counties. Two, we have the National Government Constituency Development Fund iko pale, sawa. The reason why hii katiba ilitoa na sheria ilitoa mambo ya harambee ni kwa sababu everything was dependent on the will of a person, na ndio maana Wakenya wakasema we do not want things that are dependent on the goodwill of a person, but because we pay taxes, we want something that is called equitable sharing of resources, so that tujue sisi ni watu wangapi na tunapewa nini na tunapewa kwa njia gani. Simple as that.
Kwa hivyo nasema kisheria vyovyote vile masuala yote
Kisheria vyovyote vile hakuna mambo ya hakuna kitu kama empowerment.
Empowerment.
Huo ni wizi.
Unasema ni wizi.
Ni wizi.
Wizi kwa nani? Nani anaibiwa?
Wizi kwa wananchi na viongozi wanaiba.
Kupitia wapi?
Kwa sababu acha nikuulize.
Ndio.
Wewe, hawa viongozi tunajua mishahara yao ama hatujui?
Tunajua.
Nataka niambie kiongozi mmoja tu hii Kenya ambaye amejenga a multinational company ambayo tunasema it produces all those profits so that uweze kwenda kusaidia wananchi. Mmoja tu. Kwa sababu kama ni kujenga kampuni ni kitu ambacho kila mtu ataona. Kama kwa mfano Safaricom ni kampuni, si kila mtu anaiona?
Ndio.
Si kila mtu anajua ina waandishi? Inapotengeneza profits kila mtu anaona.
Anaiona.
Ingekuwa tuseme kama kwa mfano ni yangu na kule kule natembea, si ningekuja niseme this year I've made 30 billion in profits. I've taken 5 billion.
Kwa hivyo inaeleweka hata ukitoa kiwango fulani cha hela.
Na hiyo nitakuwa nimefanya as a form of charity. Sio ati kwa sababu iko katika sheria.
Hivi ungepata fursa ya kuongea na baadhi viongozi, hii hela ambao wanaitumia, ungewaambia waitumie kwa namna gani?
Unajua.
Wajua mtu anatumia pesa zake jinsi anataka.
Ndio, lakini mwisho wa siku, kwa nini nakuuliza hivyo? Tumeona kwamba kuna baadhi ya kina mama ambao wamekuwa wakilia wakisema kwamba tumekuwa katika hizi program, tumeona pesa pale, mwisho wa siku tunapewa 2,000, watu 64 tugawanye, tunapata tunapigana, inakuwa ni mgogoro tena zaidi. So if this money cannot haiwezi katatua shida zangu, ni njia gani kama wewe kiongozi? Maana hata kuna viongozi wengine, kuna MCA sijui ni wa kaunti gani, alionekana kabisa amechapisha pakiti ya unga na picha yake na alikuwa anapeana watu na shilingi 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. So is it goodwill hiyo ama pia we, maanake uko katika nafasi bwana pia ya kutusaidia kuelewa hii ni hongo?
Unajua unapoangalia katika sheria kuna kitu kinaitwa treating voters.
Ndio.
Yani bribing voters.
So what is happening?
Unajua,
Leo Kenya nauliza jamani, ni nini hapo? Maanake pesa inazungushwa nyingi na upande wa pili mwananchi wa kawaida anaambiwa kaza mshipi.
You know it's an offense to treat voters, huh? Na iko katika sheria na hata watu wa IEBC wanajua.
Ndio.
Watakueleza kwamba it is a big offense to treat voters. Lakini swali ni tunarudi tunajiuliza sisi kama wananchi, sisi wa Kenya. Wajua the leadership of a country is a reflection of its people. Sawa.
Ndio.
Sisi wananchi wenyewe tumekubali. Sisi wananchi wenyewe tunataka zile pesa. Kile kitu ambacho ningeambia wananchi, nini, viongozi, ningepatana na viongozi, kitu cha kwanza ningeambia tuache kukuwa walaghai. Kwa sababu tumeona video nyingi kwenye mitandao zikienea zikisema kwamba tunaenda katika hizi empowerment lakini tunatoka jinsi tulivyoenda.
Tulivyoenda.
Kwa sababu kama tuseme kwa mfano watu wangekuwa wanapewa zile pikipiki, zile mashini za kuosha,
Zimeenda kufanywa registration hizo.
hizo vitu zote.
Zimeenda kufanywa registration.
Jameni. Kwani kule ambako zilikuwa zinatoka huko jua zinafaa kufanyiwa registration?
Hayo ndio wale bwana Musalia Mudavadi alisema kwamba zilienda kufanywa registration.
Kwa sababu kile kitu ambacho nafaa kufanya ni kama kwa mfano uniite uniambie kuna kitu unataka kunipa zawadi.
Ndio.
Sawa, unataka kunizawadia kitu fulani. Ukija lazima uwe umejipanga.
Umejipanga.
Nikuja kuniambia shika mkono, haya ndugu ndio hii, toka nenda. Kwa sababu mimi nitakuja na stakabadhi zangu zote. Stakabadhi ambayo nahitaji kupata pikipiki ni nini? My national ID.
ID.
Ya national ID yangu pale, fill details. Siku hizi mambo ya NTSA ni rahisi, chup.
Digitali.
Digitali, pa chukua. Enda. Ni nini kingine ambacho nahitaji?
Kwa hivyo kama ungepewa nafasi ya kuipatia hiyo program jina, ingekuwa ni empowerment ama ungeipatia jina gani?
Ningesema sijui ningeita aje, lakini jina ulaghai alingekosa pale. Labda ningesema Merchants of Ulaghai.
Bwana Michael, bwana.
Kwa sababu kwa kusema kweli viongozi kile kitu ambacho naweza waambia ni kwamba wako na fursa na nafasi ya kufanya kazi na kufanya tu kazi vizuri, kwa sababu kuna pesa za kutosha. Ni nini niende nifanyie watu empowerment kama katika katiba na sheria? Sawa sawa, nimepatiwa hela, naweza enda mashinani niangalie kuna shida hapa katika hospitali, ile hospitali madawa iwekwe, watu waajiriwe, walipwe vizuri, barabara zitengenezwe, kule katika shule zitengenezwe, hivyo vitu vyote vifanyike. Development ni kitu ambacho mtu anaona hivi na macho.
Kwa hivyo nasema kwamba kama viongozi wangekuwa kweli na nia njema kwa ile idadi kubwa aliyokuwa nayo, kila mmoja labda angerudi kwa kaunti yake ajaribu kutatua shida moja mbili, labda taifa lingekuwa liko katika hatua kubwa zaidi.
Wajua, Mheshimiwa Rais Kibaki hayati alikuwa akisema kitu moja. Akienda mahali na watu wanataka pesa, alikuwa anauliza niwape pesa mmenifanyia nini? Watu labda watu wengine walikuwa wanakasirika, lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli. Nikupe pesa umenifanyia nini? Wewe unalia serikali, serikali kusaidia, umesaidia serikali na nini? Kwa hivyo kile kitu ambacho ningesema ni kwamba kwa sasa tuna katiba nzuri, tuna sheria nzuri, pesa zipo. Sawa sawa.
Imeonyesha ishara kwamba pesa zipo.
Taxes zinalipwa. Ni kwa nini viongozi wasifanye kazi? Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao wameonyesha kwamba kazi inaweza kufanyika. Kuna baadhi ya mi wacha nikwambie, natembea huku nje.
Kaunti ziko ambazo zinaonyesha kwamba
Wewe unatembea huku nje. Sawa sawa. Kama kwa mfano Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alijenga hii barabara inapita hapa inaitwa Expressway.
That is development, something you can see. Whether the prices were inflated, whatever, whatever, nini, hayo ni maswali tutauliza baadaye. Lakini barabara ipo inapita. Sio mtu kuja kutuambia ati unajua nimejenga expressway, iko wapi? Ni kama kwa mfano rais kusema kwamba wajua, nimepunguza fedha za elimu na nini, na watu bado wanalia. Hicho unajua, acha nikwambie, when systems are working na mambo yanafanyika, people don't even notice who is the president. People don't even notice who is the member of parliament. People don't even notice who is the county, the cabinet secretary. Kwa sababu kazi inafanyika. Mimi niende hospitali, madawa yapo, daktari hawajapiga strike, kila kitu kinaenda vizuri. Mimi hata nitaanza kutaka kujua Duale ni nani, nitamjua tu baadaye tu, labda tu nikipita kule nikisema, na by the way kazi inafanyika vizuri, nani huyu? Apewe tena
Na kazi ipo, kazi ipo.
Lakini sasa kama kazi haifanyiki, you know, when you are working you don't need to explain. Kazi yenyewe inajiongelea.
Unasema kwamba kufikia sasa kwa macho yako huoni kama kuna maendeleo yote ambayo yanafanyika?
Nitasema maendeleo yapo, lakini ni kwa kimo kidogo.
Kama vile bei ya mafuta kushuka na shilingi 1.
Sasa shilingi 1 jameni.
Oh, unajua umesema kwa kitu ndio napenda kuuliza tu.
Wajua kile kitu ambacho nitasema labda kwa sasa.
Ndio.
Kwa sasa sijaweza kuona yale maendeleo, lakini wale ambao katika serikali wamesema tutawa judge baada ya miaka ngapi? 5.
Ndio.
Tumebakisha miaka 2.5 ama tu hata ni miaka 2 kufika katika uchaguzi. Kati ya sasa na hiyo miaka 2 wako na nafasi ya kujikomboa, kwa sababu in life you always have a chance to redeem yourself.
A second chance, eh?
Wako na chance ya kujikomboa ili wanapofika katika debe kusikuwe na kuvutana, kwa sababu utavutana na wananchi watakutupa nje. Lile swali ambalo unafaa kujiuliza ni mbona wale you know, sometimes we have very long serving members of parliament. Why do we have them? They have a trick, they know. There are only two things. Wengine wanajua kubribe na wengine wanajua kufanya kazi. Wale ambao wanajua kufanya kazi watarudi, wale ambao wanajua kubribe watarudi. Lakini kile kitu ambacho unaona sana na hii serikali ni mambo ya pesa kila mahali, kukimbia na pesa kila mahali, kukimbia na pesa kila mahali.
Pesa inarushwa kila mahali.
Kwa sababu huwezi kimbia na hizo pesa alafu wanafunzi wanasema kwamba
hawezi akalipa karo ya shule,
madawa hayapatikani katika hospitali. Mbegu zile, unakumbuka ile scandal ya fertilizer.
Fertilizer.
Vitu kama hivyo. Na mimi najua kwamba rais si ati ni mtu ambaye ni mjinga ama ni nini, ni mtu msomi. Amesoma vizuri, anaelewa. Wale watu ambao wanakaa katika cabinet wamesoma vizuri, wanaelewa. Lakini swali ni moja, do we have political goodwill? If you do not have political goodwill, my friend, you are done.
Tumeona Bwana Gachagua labda kwa upande wake anasema ma truthful man, hoping ya kwamba yeye ako na political goodwill. Amekuwa Marekani kule, amekuwa akichamba sana serikali, na wandani wa serikali wamesema kwamba akifika basi kuna uwezekano kwamba anaweza kufunguliwa mashtaka kisheria. Je, kuna hatua yoyote ama kuna sababu yoyote ya Bwana Gachagua kufunguliwa mashtaka?
Amekosa nini?
Ameibisha, amesemekana ameibisha taifa la Kenya huko nje.
Kuna makosa inaitwa kuaibisha serikali ya Kenya katika sheria.
Anasema semekana kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo ameyasema ambayo hayana uhakiki, kusema kwamba rais alikutana na baadhi ya viongozi ndani ya Al-Shabaab pale, kusakata tofauti tofauti ambazo kidogo zina paint picha ya taifa vibaya.
Hilo tu unaweza muita tu mwambie akuje andike statement kuhusiana na yale ambayo anajua. Huwezi kusema ati kwamba ni makosa katika sheria, utaenda umfungulie mashtaka. Utamfungulia mashtaka yapi? Na kitu cha pili pia huwezi mlazimisha kwenda kuandika ile statement.
Kwa hiyo Bwana Gachagua ana makosa?
Ana makosa. Yeah, ongea vile anataka.
Baadhi ya viongozi wengine mpaka ni mawakili wanasema kwamba kuna kesi ya kujibu.
Kesi ipi? Mbona hawakutaja vile vipengee vya sheria ambavyo amevunja?
Kwa hivyo Bwana Gachagua Thursday akiingia hapa hakuna kesi yoyote ambayo
Kitu kimoja ambacho nitakwambia ni siasa.
Ndio.
Bwana Gachagua anapiga siasa na wale ambao wako mrengo mwingine wanapiga siasa. Kwa sababu kile kitu ambacho Bwana Gachagua alikuwa akisema, first of all nitasema kwamba ni some very serious allegation to come and say that the head of state alikutana na Al-Shabaab. Hata pia mimi ningetaka kujua kwa sana, kwa sababu it's a very serious, serious, serious allegation. Huwezi amka tu saizi na useme ni kama wewe saizi unajua wewe ungekuja useme ulikutana na Al-Shabaab ungekuwa korokoroni. Kwa sababu sisi wote tunajua What Al-Shabaab is, what Al-Shabaab has caused, and it's not something kenye Mkenya yote anaweza furahia. Kwa hivyo mimi kile kitu ambacho ningesema ni kama Gachagua alisema Mheshimiwa Rais alikutana na Al-Shabaab, aje afafanue kwa zaidi, asitupe tu maneno. Lakini sioni kama kuna makosa yote, kwa sababu pia sisi tungependa kujua Al-Shabaab waliua ndugu zetu na dada zetu kule Garissa University. Al-Shabaab inasemekana walihusika na hii maneno ya ambayo ilikuwa hii mall ilikuwa inaitwa nini pale?
Ni Westgate.
Westgate. Hata walifanya mimi siku hizi siendi katika mall. Sababu labda naweza fika pale, nina trauma mpaka leo.
Una trauma, una trauma mpaka leo.
Naweza fika pale na wakutandike vibaya sana. Kwa hivyo kile kitu ambacho nasema ni one, kama viongozi tunafaa kuchunga matamshi yetu. Kwa sababu we evoke emotions, sisi binadamu we are made of a bunch of emotions. Kile kitu ambacho nasema we evoke emotions, good and bad emotions. Nikija hapa na nitamke tu maneno ambayo hayaeleweki, watu watayasikia na yatawa affect katika njia moja ama nyingine. As leaders we need to be very responsible. Mi nimeona watu katika serikali wakisema eti Gen Z hawana adabu, wazazi wafunze watoto wao adabu. Lakini swali ambalo najiuliza, ukiangalia yale matamshi ambayo wale viongozi wanasema, does it show any signs of discipline and good leadership?
As a leader.
As a leader. Viongozi wanatupa maneno huku na pale, wanaongea vile wanataka, wanafanya nini, lakini wanataka wale ambao wanawapinga watumie lugha safi,
Wakuwe na discipline.
Aje. Because you must first of all be able to demonstrate good leadership. You must, ukitaka kuheshimiwa, onyesha heshima.
Onyesha heshima.
Unaelewa?
Yeah.
Kile kitu ambacho ningeambia Mheshimiwa Rais ni kwamba yeye ndiye kiongozi wa hii taifa. Na unapokuwa kiongozi wa taifa unakuwa kiongozi wa kila mtu, kila Mkenya. Whether unampenda ama humpendi. Whether unapenda rangi yake ama hupendi. That's why one of the cardinal principles za governance is the ability to have tolerance, yani to tolerate. Unaweza kutolerate watu, unaweza sikiza divergent opinions, unaweza kaa na watu, unanielewa?
Nakuelewa.
So leaders must be tolerant, they must be able to watch out what they are talking about, they must be able to lead by example and show a way.
Kwa mpigo tena zaidi. Bwana Michael, naona muda kidogo natupatia kisogo pale upande wa pili. Bwana Victor Mulama amezama ndani, imekuwa ni muda wa kufaa. Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Naambiwa pia upande wa pili unahitajika pale, naona mahakama inakuita na lazima uitikie jamani, tusipoteze unga wetu jamani.
Ndivyo, ndivyo.
Shukrani sana kwa muda wako, tutakutana time nyingine, tutapiga gumzo zaidi. Thank you so much.
Asante kwa kuwa nami. Siku njema.